Kwani hauwezi kukaa na kuzungumza kwa utaratibu bila kupigia watu kelele? Kwa nini unamzungumzia huyu mtoto vibaya mpaka ameshindwa kuketi hapa? Huyu aliyefariki ni mama yake na ndiye aliyemzaa. Usisahau hilo.
Kama alikuwa ni mama yake, mimi natakiwa nifanye nini? Natakiwa nikae hapo na kuanza kumfuta machozi. Ni kazi niliyokuja kuifanya hapa. Halafu wewe ni mwanamke tu katika huu ukoo, hakuna mtu anayekutambua wewe. Tayari tulishakufukuza. Sasa umepata wapi sauti ya kuja kukaa na kuanza kuongea na mimi, mzee wa ukoo, ukoo ambao ulishawahi kukufukuza na hatukutambui tena? Una akili timamu?
Ukoo uliwahi kunifukuza? Kunifukuza kutokea wapi? Ukoo gani unaozungumzia? Hivi wewe unasubutu kabisa kuweza kuongea huo ujinga unaouongea? Unasubutu kabisa kuweza kuniambia hayo maneno? Unajua ni kwa muda gani ambao uliupondaponda moyo wangu baada ya kuninyang'anya kila kitu cha mume wangu? Alafu unaniambia ukoo gani ambao mimi naujali?
Na kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba eti utapata kitu chochote kutoka hapa, wacha mimi nikuambie, hakuna kitu chochote utakachokipata hapa. Na hii nyumba hatuzikwa mtu yoyote, kwa sababu mimi na familia yangu ndio tunakuja kuhamia hapa. Sote tunajua wewe ndio chanzo cha mume wako kuweza kufariki na ulimuua kama inavyosemekana. Sasa usitake tukukabidhi mikononi mwa polisi.
Wewe nadhani utakuwa umechanganyikiwa, na kama unafikiri kwamba mimi naogopa hiyo polisi, iite sasa hivi. Kama kuna mtu ambaye ana uthibitisho eti ya kwamba mimi nilimuua mume wangu, aje na huo uthibitisho, na mimi niko tayari kuweza kufia gerezani. Unataka kuniletea mchezo? Hautochukua hii nyumba. Nilimwachia dada yake marehemu kwa sababu nilijua hana sehemu ya kukaa, na uoga uliomwingia ni kwa sababu hawezi kupata nyumba kama ile. Sasa itarudi mikononi kwangu kwa lazima.
Hebu sikiliza hiki kimama nini kinaongea. Ngoja ndugu yangu mkubwa aweze kufika hapa. Eti unasema nini? Uchukue nyumba gani? Nyumba ambayo tulisha kunyang'anya. Ni kitu gani ambacho uko nacho? Hebu niambie kitakachokufanya wewe uchukue hii nyumba. Nasemaje hauwezi kuchukua hii nyumba? Na mimi kama mzee wa ukoo nimekataa katazo hilo.
Wewe hunijui vizuri, umenizoea ni yule mama yake Ana ambaye ni mtulivu. Sasa nitawaonyesha namna gani ambavyo mimi nipo. Msiniletee ujinga.
Nashukuru sana kwa kuweza kutusaidia. Kiukweli, umenisaidia sana Emily. Mwenyezi Mungu akubariki. Unajua watu wengi wamekimbia hapa kwa sababu ya shangazi yangu. Na kama unavyojua, katika wakati huu ni vizuri tukamshika mkono Mansuni. Nashukuru kwa upendo wako, nashukuru kwa wema wako. Haukuwa kama majirani wengine ambao walikumbuka ubaya wakasahau hata wema kidogo ambao ama hata utu tu kibinadamu. Usijali Ana, ni lazima mimi ningekuja tu kwa sababu Mansuni ni sawa na mwenzetu. Jambo lililomtokea Mansuni linaweza likampata mtu yoyote, na ndio maana mimi niliamua kuweza kubaki hapa na kuweza kukusaidia, japo mwanzoni ilikuwa ngumu kwako, lakini si unaona tumeshirikiana na kuweza kumaliza kila kitu. Kiukweli mimi nikushukuru zaidi kwa sababu naona upendo ambao uliokuwa nao kwa ndugu yako licha ya yale ambayo yaliwahi kukutokea. Sasa nisiposimama naye unafikiri ni nani atasimama naye Emily? Hakuna mtu mwingine ambaye atasimama na Mansuni. Ni kweli shangazi alikuwa mbaya, lakini hatupaswi kumhukumu eti Mansuni kwa makosa ya mama yake. Mama yake hayupo hapa. Hebu angalia watu walivyosusia huu msiba. Kiukweli inatufundisha vitu vingi sana sisi ambao tuliobakia kuishi na watu vizuri. Binadamu ni kitu kizuri sana. Shangazi alikuwa hata kwenda kwenye misiba alikuwa aendagi. Ni kweli Ana hayo unayoyasema, na ni kweli mimi huwa namwambia pia mama yangu kila wakati, siachi kumsihi kwa sababu sitopenda kitu kama hichi kije kimtokee mama yangu. Nitaumia sana. Mama yangu ni mmoja pia wa watu ambao ni wagumu sana kuweza kuhudhuria katika shughuli za watu. Huwa anajitenga na kukaa mbali.
Na mimi ndiyo maana najitahidingi sana kuweza kufika katika eneo la tukio, hata kama mama yangu asipofika, angalau mimi nimefika. Usijali Emily, mimi nashukuru sana. Nashukuru kwa msaada wako. Basi mimi nikuache tu uweze kwenda kupumzika nyumbani. Salimie mama yako. Sawa Ana, ngoja mimi nikuache. Utanipatia basi taarifa kama wataamua ni lini ambapo watamzika marehemu. Hakuna shida Emily. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, sikujua kama umerejea. Leo umerejea sana mapema.
Ni kweli mama, leo hakukuwa na kazi sana. Lakini pia nilitaka nikujibu kuhusiana na lile ombi lako la jana. Nimezungumza na dad. Dad amesema atakuja kuzungumza na Ryan. Na kuna sehemu ambapo atakwenda kumweka pale ofisini ili aweze kujifunza kazi. Atakapojua kazi kwa haraka ndipo atakapopata kazi ya ambayo itaweza kumlipa vizuri. Kwa hiyo usijali kuhusiana na ule wasiwasi uliokuwa nao. Ryan atakuja kufanya kazi katika ofisi yetu. Natumai atakubali, lakini
Ubarikiwe sana tena sana Cindy. Kiukweli hujui ni kwa namna gani ambavyo nimekuwa na furaha. Angalau huyu Ryan atatoka huku nyumbani na kwenda kufanya kazi kama watu wengine. Kiukweli nimechoka kuweza kumweka huku nyumbani akiwa hana kazi yoyote na baadaye kugombana kila wakati. Sioni sababu hiyo ya mimi na yeye kurushiana maneno na kuweza kupishana kama mtu na mke wa mwenzie. Natumai atakapofanya kazi na yeye atajitengenezea njia ambayo ni nzuri.
mama, usijali. Kila kitu kitaenda vizuri. Najua Ryan baba akimwambia hakuna kitu chochote anaweza kukataa. Atafika na atajituma na atafanya kazi ambayo atatakiwa kufanya. Wakati wote anajidai kama ni mtu ambaye asiyejua chochote, lakini mimi na imani atafanya tu vizuri. Kwa hiyo wewe hata usiwe na wasiwasi. Kikubwa ni kwamba sasa hivi umeamua kuyasimamia maisha yake. Naamini kabisa ataenda vizuri na kila kitu kitakuwa sawa.
Kiukweli katika siku ambazo umenifurahisha Cindy, sikutegemea wewe ulifanya ili kwa uharaka hivyo, lakini kiukweli umenishangaza. Mwanangu, nimeandaa chakula, tunaweza kuketi mezani na kula na kufurahia zaidi.
He? Yaani mama na huyu kinyangarika wameungana? Hebu angalia namna wanavyotembea na kucheka. Ah. Kwa hiyo mama anataka kunikomoa kwa namna hiyo? Wanazungumzia kitu gani? Mbona wanafuraha namna ile? Toka lini mama na Cindy wakawa kitu kimoja? Ah, hapa kutakuwa na mpango. Kutakuwa na mpango, sio bure. Ina maana mama sasa hivi ameanza kunitupa nyuma baada ya yote yale ambayo alimenifanyia, mpaka kwenda kunizana mganga. Mganga, yani Kalmanzira. Yaani mama ni wewe tu umekosekana kwenye msiba. Kweli mama unashindwa, wakati hapa ni jirani tu. Ni nini ambacho kinachokuweka huku nyumbani muda mrefu hivyo?
Ulitaka sote tuende tukaongozane tukakae kule, unataka nikamfufue? Umesikia mimi nafufua maiti ama nakula maiti? Emily, umesha kwenda tena, umeenda umekaa, umepoteza muda wote huko, na bado unakuja unaniambia eti mama sijui eti mama nini sijui kimepanda kimeshuka. Hata ujisikii vibaya, ujisikii aibu? We Emily wewe, ah, hebu wachana na mimi bwana. Mambo mengine wachana na mimi kabisa, usije ukanitafuta la rohoni. Haya, niambie, vipi amezikwa?
Sio tabia nzuri, lakini ukiangalia namna ambavyo walivyomsusia ule msiba Mansuni, kana kwamba Mansuni ndo ambaye alikuwa uzuri yake katika hiyo misiba. Hata kama mama, hata kama mtu ulikuwa umpendi, lakini tayari ameshafariki. Kuna haja gani ya wewe kukaa hapa nyumbani ukiwa ufanye kitu chochote? Mama Ana lakini pia si rafiki yako. Hicho ndo kinachonishangaza zaidi. Mama Ana amefiwa na wifi yake, ambaye Mama Ana ni rafiki yako. Nenda pale basi kwa ajili hata ya Mama Ana. Mama, utakuja kutengwa kama huyu aliyekufa.
Huyo mama Ana mwenyewe ameenda pale ili kuenda kuficha uso wa aibu. Mimi ningekuwa ni mama Ana, unafikiri ningeweka mguu wangu pale? Kwa namna walivyomfukuza katika ile nyumba ya mume wake, kwa namna ambavyo mama Ana aliteseka. Mimi siwezi kwenda kujipendekeza namna hiyo. Ameshakufa, amekufa, wacha wanitenge. Hakuna maiti iliyokufa ikaacha kuzikwa, tazikwa hata na serikali kama hao watu wasipokuja. Kwani ni nini kinachoendelea? Haya, we uliyeenda, nini kimebadilika? Amezikwa au amefufuka?
Haya mama yangu, kama hayo ndo maisha uliyoamua, sasa mimi nitasemaje?
Mimi nimekusii kama mzazi wangu, lakini we mwenyewe umekataa kunisikiliza. Haya, ngoja mimi niende nikavue nguo, niingie jikoni nikapike.
Yaani mama, kwa jinsi nilivyochoka, nilikuwa nimejipanga, yani mwanamke nimempata kabisa. Sijui yule mwanamke amenikataa tu hivi, akaamua kuniambia kwamba yeye ameolewa na watoto, ana familia. Yaani mama, huyo mwanamke mwenyewe ungemuona wewe mwenyewe ungesema kwamba mimi nina jicho la mbali la kuona vitu vizuri. Mama, kwanza mwanamke mwenyewe ni daktari. Daktari. Yaani sijui, nitamchunguza. Nitamchunguza ili niweze kujua vizuri. Hivi Brown baba, unaniita kutoka huko nilikotoka jamani, unakuja kunieleza huu ujinga. Unajua mimi nilikuwa huko jikoni napika. Unaniambia eti ulikuwa unamfuatilia mwanamke daktari. Unaenda kuchukua daktari alafu unakuja kumpa kitu gani? Wewe mwenyewe huna kazi Brown. Hakuna kazi yoyote ambayo unashika inakaa katika mikono yako. Wala hakuna kitu chochote ambacho unakifanya kinafanikiwa. Mimi nije nilishe daktari. Unajua mshahara wa daktari wewe? Yaani daktari aje akae wapi? Huku nyumbani kwangu. Alafu aanze kunipangia na masharti.
Lakini mama, wewe si ndio ulikuwa unataka mimi nioe? Wewe ndio ulikuwa unataka mimi nioe, niwe na mwanamke ambaye ataweza kukufurahisha wewe. Nimeenda kutafuta daktari, sitaki tena mwanamke ambaye ni golikipa kama alivyokuwa yule mwingine. Anakaa anasubiria mimi niweze kuleta kila kitu, anakaa na kusubiria wewe uweze kutafuta chakula na tuweze kula. Mama, nimeamua kujitoa kimasomaso. Unaanza tena kuongea mambo mengine mama. Mbona mimi sielewi ni kitu gani unachokitaka mamangu, eh?
Hebu Brown, wachana na huo upumbavu. Wacha kufikiria kama mtoto mdogo. Unaenda kubeba, yani wewe una uwezo wa kuendesha baskeli, unaenda kukamata fuso. Halafu hiyo fuso utaifanyia kitu gani mwanangu? Hata pesa ya mafuta hauna. Brown, wewe ungekuwa unafanya kazi na kujituma kama wanaume wengine wanavyojituma, ukaleta chakula hapa, ukawa na pesa za kuweza kumtunza huyo daktari, tungeweza kukaa hapa na kuweza kuzungumza. Tafuta watu wa saizi yako. Yule mwanamke niliyekuletea hapa nyumbani ndo alikuwa saizi yako mwanangu, alikuwa akufai, lakini wewe ukamkataa.
Usiniingizie maneno ya yule msichana mpumbavu mama. Unaenda kuniletea mtu ambaye ana mashavu kilo 5. Hayo mashavu yake tunapeleka wapi? Mtu utasema anakula nyumba ya msonge. Mama, mimi ni Brown. Ninaishi maisha ninayoyataka mimi, na mwanamke ninayemtaka mimi ndiye nitakayemuoa.
Sasa na mimi kama mama yako nakwambia sasa hivi usiniletee vizungumkuti hapa. Nitawafukuza wewe pamoja na huyo kizungumkuti uliyekuja naye. Tenda katafute watu wa saizi yako. Si hutaki mtu mwenye mashavu makubwa. We mbona unataka nianze kusema madhaifu yako sasa hivi? Watu wanakuvumilia. Wewe Brown, usije ukanipanda kichwani. Grace mwanangu, unaweza kwenda kukaa na kupumzika. Sasa hivi niachie mimi niweze kukamilisha hichi kilichobakia. Umeshafanya kazi sana. Mchana mzima umekaa hapa unatupikia. Umeosha vyombo, umekuja tena umepika, umefanya usafi. Inakubidi upumzike, wewe sio punda. Hizi kazi nyingine zitafanyika na watu wengine. Kuna kina Rian pia watapeleka chakula mezani. Nenda kaoge vizuri, alafu jiandae tuje tule mezani.
Hapana mama, wala hata sijachoka, lakini pia hii ni kazi yangu. Wewe inabidi ukae na mimi nifanye kazi ambazo nimekuja kutafuta mshahara hapa. Sasa mama, ukifanya kazi zangu mimi nitalipwaje? Hivi mume wako akikukuta huku jikoni na mimi nimekaa nimenyosha miguu, huoni kama mama mimi nitapunguziwa pesa yangu? Nahitaji sana hii kazi mama, na ndio maana nimekuja kuifanya. Tafadhali wala hata usijali, mimi hata kuchoka sichokagi. Nahitaji nijitume zaidi.
Hakuna binadamu asiyechoka mwanangu, na hakuna mtu ambaye atakupunguzia mshahara. Mshahara wako uliopatana na mzee Frank ndio huo huo utakaolipwa. Tutakusaidia pale tunapoweza. Hatusemi kwamba tunachukua kazi zako zote, na ndio maana uko hapa. Tutakusaidia zile zinazowezekana. Wacha woga. Mimi ndiye ambaye nimekuambia nenda kaoge ili ujiandae kuja tukae tule mezani. Hichi chakula atakiandaa Rian. Hana kazi yoyote ambayo ameifanya leo.
Asante sana mama, kiukweli nimeshangaa sana kwa jinsi ambavyo mnavyonilea hapa. Hii ndo nyumba ambayo nimeishi vizuri kuliko maelezo. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kuajiriwa mahali mpaka ukajiona kwamba wewe Mungu amekutumia neema ya ajabu.
Mama, nakushukuru kwa kukaa na mimi kama mdogo wako, kama mwanao. Nakushukuru sana na nakuahidi nitajituma na kufanya kazi, na ukiwa na kazi zaidi wewe niambie.
Mimi nimekuelewa tayari. Haya, hebu fanya uende. Si unajua muda unaenda na baba yako anakaribia kurejea. Nataka tu akirejea tuweze kukaa mezani na kula, sawa?
Ati bwana kaka, unasema huko wanasumbua. Wanasumbua kwa sababu gani? Na huyo mwanamke Kirinyorinyo, nani amemleta hapo katika hiyo nyumba? Hajui kwamba kwa mila na desturi za kwetu, yeye kama muuaji hatakiwi kabisa kuweza kuwa katika nyumba ambayo alimuulia bwana wake. Ina maana hilo alifahamu ama alijui, au anataka nani aweze kumwelewesha? Eti bwana kaka, yaani kwa jinsi ambavyo nimepambana na yule mwanamke, hauwezi kuamini kwamba yule mwanamke yuko pale na yeye ndio anapanga sheria za pale. Yaani anataka kila mtu aweze kumtambua. Amekuwa ni mwanamke mwenye kiburi. Nasikia mtoto wake yule ambaye ameolewa na tajiri ndiye anayemsaidia, na ndio maana yule mwanamama amekuwa na kiburi kuliko maelezo. Wewe si tutaenda, utajionea kwa macho yako ya nyama. Hawezi kutuletea ujinga katika familia yetu. Hii ni familia yetu. Wewe ulishawahi kuona wapi kitu kimeshafukiwa kikaanza tena kuchipuka na kuanza kuleta madharau? Yeye kama tayari ana mtoto ambaye ameolewa katika familia ya watu wenye pesa, aende huko. Hakuna mtu ambaye anamhitaji. Na ile nyumba, kusema la ukweli, hawezi kuipata. Hiyo ni laana. Na wewe ndugu yangu ndio ushangae. Halafu yuko mwenyekiti wa kijiji pale ambaye ni mjinga mjinga tu, anataka naye kuleta mashariti. Yaani yeye amekaa ni mwanamke, kama vile wamekuja pale kuweza kuteteana wanawake wawili, kama wamekuja kuweza kugombeza ndugu wa familia. Sisi kama familia tulishindwa kumtambua kipindi mume wake amekufa. Tunaweza aje kumtambua wakati huyu mwanamke mwingine mjeuri ambaye amekufa? Nyumba inabidi ibaki kwetu sisi wawili.
Mume wangu, mimi niseme nashukuru sana. Kiukweli Cindy amenieleza kile kilichoendelea. Nakushukuru sana Baba Robert. Lakini pia tayari nimeshakunyoshea nguo zako. Ukishamaliza kukoga, nguo zako zipo tayari. Mume wangu, asante kwa kuwa baba bora katika maisha yetu. Asante kwa kuendelea kutupigania. Na asante kwa kuwapenda watoto wako vile unavyowapenda.
Umedhamiria kufanya kitu gani? Kwa sababu mimi ninavyojua, Sia ninayemjua mimi hawezi kuniongelesha kama unavyoniongelesha wewe. Una mpango gani na maisha yangu? Usije ukakuta unataka kuniondoa. Na kama huo ni mpango wako, tayari nimeshaongea na mwanasheria wangu. Chochote kitakachonipata, mtu wa kwanza kuweza kuhukumiwa ni wewe. Kwa hiyo usije ukafikiria unaweza kufanya ujinga wowote ule.
Baba Robert, hakuna kitu chochote ambacho nataka kukifanya mume wangu. Nimekuwa na makosa mengi sana. Kuna wakati mwingine najiuliza mimi nilikuwa ni mwanadamu wa kawaida ama ni mnyama. Natamani kuweza kuyasahihisha makosa yangu. Na ndiyo maana nimeamua kuwa mwema, kuwa mama bora katika familia yangu. Na haya ni maisha yangu ambayo utakuwa unayaona kila wakati. Kwa hiyo tafadhali itakubidi unizoee.
Basi jambo hili litakuwa ni jambo zuri sana. Na kama umeamua kubadilika kweli, ashukuriwe Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye ninayetaka kuishi naye ni mwanamke ambaye upo sasa hivi. Ni namna ambavyo unavyozungumza na mimi katika sauti ambayo ni ya mwanamke kuzungumza na mume wake, sio yale makelele umekuwa ukipiga kila wakati. Kwa kweli kama utaendelea hivi, maisha hapa yataendelea kubadilika zaidi.
Nilitaka kukuuliza, hivi umepokea message ya Sia? He? Sia si amebadilika? Jakada. Huyu Sia ambaye anatuma hii message
Na Sia huyu malaika anayeongea na kuomba msamaha, unaamini kweli Sia anaweza akawa amebadilika? Ama ni maisha yamempiga huko alipo, anatafuta namna gani ya kuweza kujirejesha mjini? Kwa sababu Sia yule aliyekuwa na dharau, Sia ambaye anawaona watu maskini kama ni watu ambao wanastahili kunyongwa, leo Sia huyu ndo anaongea kama malaika. Kiukweli hata mimi pia nimepokea na nimezungumza naye na amenielezea sababu zake za kutaka kubadilika. Nimeona sina haja ya kuendeleza vita na yeye. Hayo ni maisha yake ambayo amechagua, na kwa kuwa ametambua ule umuhimu wa makosa aliyoyafanya na kuomba msamaha, basi hana budi kuweza kusamehewa. Jackie, mimi na wewe pia sio wakamilifu hivyo, lakini angalau Mungu ametuonyesha neema ya kuweza kupuuzia baadhi ya vitu. Mimi nadhani tu ni wakati umefika sasa tuweze kumsamehe.
Basi Mungu yupo. Shetani anaweza kubadilika na kuwa malaika tena. Kama Sia ameweza kubadilika, Sia yule mimi niliyekuwa namjua, Jakada, mimi sina kinyongo chochote hata na huyo Sia. Hata angekuja bila hata kuomba msamaha, bado ningeongea naye, na bado kama kuna kitu alikuwa anahitaji usaidizi wangu, ningemsaidia. Kwa sababu mimi na yeye hatujagombana kitu cha kusema eti tumegombana kama ulivyokuwa wewe na yeye. Mimi nilikuwa tu nashangaa, lakini ni jambo zuri, namwombea rehema.
Kwa misukosuko aliyopitia ilikuwa ni ngumu sana kutokubadilika kwake, kwa sababu mpaka inafikia mahali unafukuzwa nyumbani kwako sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Lakini pia Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia, kwa sababu sote tunajua kichwa chake namna ambavyo kinavyokwenda, asije akabadilika tena na kurudi huko alikotoka. Naamini haya yanaweza akawa mabadiliko ya kweli. Ndio hilo tu. Alafu pia nashukuru kwa ushauri wako, nimeweza kufungua kaduka pale nyumbani kwangu.
He? Ongera rafiki yangu, ongera. Hayo ndio mafanikio ambayo mimi napenda kusikia, lakini sio kuombaomba kila wakati. Sasa umekuwa mama na mwanamke ambaye unajali, na mtoto wako sasa atapumua. Mama, ni jambo gani hili ambalo nimesikia mama mdogo Linda akisema kwamba unalificha? Mama, isije ikawa kuna kitu ambacho unakificha ambacho utakuja kukijutia katika maisha yako. Unajua ilikuwa ni kwa kiasi gani tabu kuweza kumconvince dad mpaka akaweza kukusamehe na kukurejesha katika hii kampuni. Tafadhali mama, usije ukasaliti wema wangu nilioufanya kuweza kukuweka hapo ulipo sasa hivi. Mama yangu, naamini unatambua ile thamani ambayo tuliyokupatia.
Hivi unatambua kwamba wewe ni mtoto na kuna vitu huruhusiwi kabisa kuweza kuniuliza, kwa sababu unanishangaza. Fina, mimi sio mtoto wako ukasema kwamba unaweza kuniuliza upuuzi wote ambao unataka wewe kuniuliza. Mimi ni mama yako. Haijalishi ni kitu gani ambacho mimi nakificha, kitu ambacho sijaona umuhimu wa kuwaeleza, sidhani kama ni muhimu kwenu na sidhani kama kinaweza kikawasababishia matatizo yoyote. Hayo mengine ni maisha yangu binafsi. Kwa hiyo naomba tafadhali zingatia maisha yako wewe.
Maisha yangu nayazingatia vizuri mami, na sio kwamba nataka kuingilia maisha yako, lakini natumai chochote ambacho unachokificha sio cha kuathiri kampuni wala kumwathiri baba, kwa sababu mama, unajua sitoweza kusimama na kulifumbia macho. Kwa hiyo imebidi nianze kukutaarifu mapema. Naona vita zenu zinazoendelea, lakini nimesha kuonya. Siku ikija ikibumbuluka hicho unachokificha kikaelekea kumuumiza dadi ama kuharibu maisha yetu, mami, hutonipenda kamwe.
Nimeshakuambia wachana na maisha yangu. Wewe kunipatia kazi hapa haimaanishi kwamba uweze kunicontrol maisha yangu namna ninavyotaka kuyapeleka. Kabla hujaja katika hii kampuni, mimi na babako tulikuwa tunaijenga hii kampuni. Lakini pindi tu babako alipotambua wewe ni mtoto wake halali, ndipo alipokukabidhi ukurugenzi ili uweze kunicontrol mimi. Lakini mimi sio mtu wa kucontrol. Kama ni kazi, tufanye kazi ambayo imetuleta hapa na tuweze kuikuza hii kampuni, lakini maisha yangu binafsi achana nayo. Babako niliolewa naye mimi, lakini wakati naolewa na babako hukuwepo pale kama kiunganishi cha mimi na babako kuoana. Tafadhali.
Hivi ni kweli mimi Miriam, ina maana siwezi kupata mwanaume ambaye nitaanza naye safari ya maisha yangu? Nitakaa nikimtegemea huyu mzee mpaka lini? Mzee mwenyewe amekuwa akinijibu vibaya vile anavyotaka yeye, na wakati mwingine hata ni treat vizuri. Nimekaa kwa sababu ya pesa. Ndiyo, naweza nikawa sihitaji kuzaa sasa hivi, Natumia vile vya kunikinga, lakini nitavitumia mpaka lini? Inabidi nijijue kujisimamia maisha yangu. Hii nyumba ni nyumba ambayo nimepanga kwa pesa nyingi sana. Dadangu anaweza akawa na pointi, labda ningekuwa nimejenga kwangu.
Madamu ulikuwa wapi? Jamani, nitaka nikupe umbea jamani. Mdomo ulikuwa unaniwasha unatetemeka kama kitu gani? Sasa si nimeshafika hapa. Si uniambie hicho kitu ambacho unataka kuniambia. Mbona unaangalia huku na huku kama mwizi? Wewe sema tu. Kwa sababu najua utakachokiongea kinamhusu Meku na Casablanca. Kuna nini kinaendelea hapa? Lazima niangalie kwa sababu unajua kibarua changu chenyewe kiko rehani. Hapa nimekaa napumulia mashine. He, ndugu yangu, mbona kama tushachelewa? Tena tumechelewa sana. Kwa taarifa yako, nasikia Casablanca anaacha kazi na anakuja msichana mwingine kuja kufanya kazi. Unajua kwa sababu gani? Nasikia Meku anataka kuvuta nyumba, anataka kuvuta chumba. Wameanza kugawa kadi za harusi. Unasema nini? Au nimesikia vibaya? Kadi za harusi? Harusi ya nani? Wala hujasikia vibaya, ninachokuambia ni kweli. Kadi za harusi ya Casablanca, ndugu yangu, na huyo Meku. Pole, lakini usije ukantaja. Mambo ndo hivyo, mambo kuiva. Yaani mambo kuiva. Mimi mwenyewe sikutarajia. Yaani nimekaa nimezunguka jamani, nimejikumbatia mpaka nikajikumbatia tena. Watu wanakuja tu hivi na kuanza kupata wachumba. He, ndugu yangu, yule mfagizi yule ndo anaenda kuolewa na Meku. Haiwezekani. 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 Hapana, utakuwa umesikia vibaya.